Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nuhu Jabiri Mruma, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kama mnavyojua wote, leo hii usiku huu tunaadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitaifa tunafanya katika viwanja hivi vya Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera. Kilichofanyika mpaka sasa hivi ni Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania amepokea maandamano ya zafa ya Waislamu wengi kupita kiasi, na wamerudi kwa ajili ya maandalizi sasa ya kuingia katika kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yatafanyika maulidi hayo kuanzia leo saa 3 usiku mpaka saa 6 usiku leo hii. Baada ya maulidi hayo ambayo yatahudhuriwa na maelfu ya watu kutoka mikoa yote Tanzania bara na nchi jirani, kesho itakuwa ni siku ya mapumziko ambapo kutakuwa na baraza la maulidi ambalo litafanyika pia hapa katika uwanja huu wa Kaitaba, ambapo mgeni rasmi alitarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini kutokana na udhuru aliopata amemtuma Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa atamwakilisha Rais kwa niaba yake katika baraza la maulidi kesho kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, ambapo hutuba zitatolewa na maelezo mengi ya baraza, lakini na ujumbe mbalimbali za serikali, na mheshimiwa mgeni rasmi pia atapata fursa ya kulihutubia taifa kupitia hadhira hii ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rai yangu na maelekezo yangu ni kwamba Waislamu wa mkoa wa Kagera na walioko mikoa ya jirani wafurike, tuendelee kujumuika pamoja katika maulidi hii, kusherehekea maulidi hii ambayo imeanza rasmi kuanzia sasa hivi mpaka kesho tutamalizia kwenye baraza la maulidi. Lakini pia mikoani ambapo wengine hawakuweza kupata fursa ya kufika hapa katika uwanja huu wa Kaitaba, basi wanaendelea na kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuhimu tupate ujumbe wa Mtume ambao ni kuwa na tabia njema, kuikomboa jamii, lakini kufanya mambo ambayo yanaendana na tabia alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sana Twaha Muhammad wa alihi man kalamatuhu al-azala tahta babil ata hasiduhu fi kulli hala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.